Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameunda kamati ya uchunguzi katika machinjio ya kisasa ya Vingunguti jijini Dar es Salaam kuchunguza mambo kadhaa yakiwemo kusuasua kwa kukamilika kwa mradi huo uliogharimu zaidi ya bilioni 12, lakini pia malalamiko ya wafanyabiashara dhidi ya watumishi katika machinjio hayo. Hamis Suleiman ana taarifa zaidi.
Akizungumza muda mfupi baada ya kutembelea machinjio hayo, lakini pia kupata maelezo kutoka kwa meneja wa machinjio, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam pamoja na kiongozi wa wafanyabiashara hao, Chalamila amesema uchunguzi huo wa muda wa wiki 2 utagusa mambo kadhaa na kuwataka watumishi pamoja na wale wanaolalamikiwa kutoa ushirikiano.
Na katika kikosi kazi hicho watakuwepo TAKUKURU, watakuwepo watu wa usalama, watakuwepo watu wa finance, watakuwepo watu wengine, tutachanganya ili angalau tukae tu balance matukio. Kwa hiyo kwa wale mtakaopitiwa na kuhojiwa, tafadhalini toweni ushirikiano. Haya ambayo yamezungumzwa hapa, mimi ningeweza kuamua hapa hapa, lakini nasema timu yangu ambayo itakuwa na watu wenye integrity watakaotoka kwenye ofisi yangu mimi ndio watakaokuja kufanya kazi.
Aidha, Chalamila amewataka wazabuni waliopewa dhamana kumalizia ujenzi wakiwemo shirika la nyumba National Housing ambao kwa zaidi ya miezi 6 walikuwa wakisuasua kumaliza kutokana na mvutano wa malipo. Amewataka kumaliza kazi kwa mujibu wa mkataba, huku akimtaka mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam pamoja na mkuu wa wilaya kuchukua hatua kwa watendaji wasio waadilifu.
Na kiasilimia 30 mara mbili na kuja asilimia 60, na asilimia 60 itakuwa ni sawa sawa na malipo ya bilioni 1.800 plus, na nyie mmebakiza asilimia 40 ya kazi ambayo malipo kule yanakuwa 2.08, ambayo ukiangalia sasa malipo yale mmebakiza kidogo malipo kulipwa yote kidogo sana, lakini kazi ambayo imebaki itakuwa ni kubwa sana.
Kwa kuwa tumekamilisha shughuli zote hapa na kwenda sasa kwenye full automation, kiukweli gharama za uchinjaji zitalazimika kubadilika ili tuweze kukidhi kuendana na matakwa ya gharama zilizoko hapa.
Mitambo inafanya kazi kwa upande wa uchinjaji wa mbuzi, na upande wa uchinjaji wa ng'ombe kuna changamoto ya uwepo wa joto kali, kwa maana hakuna AC kwenye hall. Sasa kwenye uchinjaji wa ng'ombe tunapochinja kunatokea joto kali kiasi kwamba watu hawawezi kuhimili kukaa kwenye hao maeneo.
Baadhi ya watumishi kiukweli wamekuwa sio watumishi tena, bali ni sawa na wanyang'anyi. Hii imepelekea wafanyabiashara wengi kupata hasara kubwa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watumishi hawa wamekuwa wakichukua maini na mapupu kwa nguvu kwa kisingizio eti ni mabovu, lakini hapo hapo wanatuomba rushwa ili waturudishie mazao hayo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Serikali kupitia mamlaka ya serikali mtandao imesema licha ya